Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji wa channel yetu pendwa ya Ndindi Channel. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga na channel hii, basi usisahau kusubscribe, like na kucomment. Klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba yenye maskani yake pale mitaa ya Kariakoo Msimbazi imejiandaa kufanya mapinduzi makubwa kuelekea msimu mpya 2025-26. Klabu ya soka ya Simba ambayo inajiandaa kufanya uzinduzi wa jezi zao mpya za msimu mpya 2025-26 zile watakazozitumia katika mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League pamoja na kombe la CRDB Federation Cup. Wamepanga kuwashusha nyota wakubwa barani Afrika na duniani kwa ujumla ili kwenda kusherehesha katika sherehe zao za uzinduzi wa jezi ambazo zimepangwa kufanyika hivi punde kuelekea sasa. Klabu ya soka ya Simba wapo kwenye mazungumzo mazito na magwiji wakubwa barani Afrika na duniani kwa ujumla, mmoja wao akiwemo ni Samuel Eto'o Fils ambaye ni rais wa shirikisho la mpira pale nchini Cameroon, aliyewahi kutamba katika vilabu vya FC Barcelona, Chelsea pamoja na International Milan ya pale nchini Italia. Mwingine ni Didier Drogba, tembo wa Ivory Coast ambaye aliwahi kupita katika vilabu vya FC Porto pamoja na ile klabu ya pale nchini Ufaransa pamoja na Chelsea the Blues. Klabu ya soka ya Simba ambayo inahitaji kumpata mmoja au wote wawili kwa wakati mmoja kwenda kusherehesha katika shughuli zao ambayo wataweza kumvalisha jezi yao ili kuweka ukubwa na thamani kabisa ya klabu ya soka ya Simba iende kutangazika duniani pamoja na Afrika kwa ujumla. Klabu ya soka ya Simba imepanga kuja na mapinduzi makali, jambo hili halikuwahi kufanyika na timu yoyote barani Afrika. Hii itakuwa ni kubwa sana kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Apongezwe mbunifu wa jambo hili ambaye amekuja kuwaza mbele zaidi kwa ajili ya manufaa makubwa zaidi ya klabu ya soka ya Simba.